Kiti cha mbinguni ni kiti cha dhahabu, gharama yake ni milioni 800. Wewe unatoaga sadaka 200 200. Milioni 800 utatoboa lini? Alafu umepewa tu miaka ya kuishi duniani miaka 80. Ni miaka 80. Wewe ukipata hela unahonga tu, unahonga tu, unahonga tu. Umemfanya huyo mwanamke, amekufanya wewe kuwa benki ya maendeleo ya familia yao. Anachukua anaenda kujenga kwao, na wewe hujui, mnajibebisha. My hand, sweetheart, carpet. Siku ukiachwa ndio mnaanza kujinyonga. Halo. Mungu atusaidie kizazi tulicho nacho. Mungu atusaidie. Mioyo yetu ikae kwa Mungu. Tujue ya kwamba tunapotoa sina maana tusiwape watu. Kama una kamtu umekapenda katunze. Kama lakini sio kama umesha katunza basi siku akisema mimi naondoka unajinyonga, hakuna. Hello? Ngoja tu ninyamaze. Nisiendelee huko. Huko ngoja nisiendelee. Kwenye Mithali 3:9-10 anasema, anazungumza habari za utoaji. Naomba nisome hiyo mistari kidogo. Kitabu cha Mithali sura ya 3. Alafu nitakwambia nataka nini. Mithali 3. Mithali 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mazao yako yote. Kuna wengine hapa mna mazao mengine hamtoagi. Mnatoaga tu mahindi kila mwaka. Kuku wale mbona utoagi? Zile mbuzi mbona utoagi? Wale ng'ombe mbona hujawahi kutoa tu kasema siku moja, jamani nimeleta huyu ng'ombe, hatujamaliza nyumba ya utumishi, nataka huyu ng'ombe apigwe mnada, tupate hii hela tumalizie nyumba ya nini? Utumishi. Wako wapi watu wenye mioyo ya namna hiyo? Kama uko hapa jipigie makofi na Mungu akuinue. Makofi ya watu 5 6. Na kanisani tuko 180. Halo? Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Alafu anasemaje? Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Ndipo ghala zako unapotoa, kama unatoa kwenye sehemu ya mshahara, Mungu anatengeneza mazingira ya huo mshahara wako uwe umejaa. Kwenye Hagai anasema mnaweka mishahara yenu kwenye mifuko iliyofanya nini? Iliyotoboka. Unajua kuweka kwenye mfuko uliotoboka sio mfuko huu wa suruali umetoboka, sio benki imetoboka, ila umetengeneza mazingira kwenye ulimwengu wa roho, zile fedha zinapotea kwenye mazingira yafanya nini? Ya kutatanisha, hauelewi, zinaisha. Huo ndio mfuko wa kufanya nini? Kila siku ukipata kidogo magonjwa haya hapa unaishia hospitalini. Kila siku ukitengeneza kitu tatizo hili hapa unaishia hospitalini. Kila siku ukitengeneza hii kesi hii hapa inaishia mahakamani. Kuna wananchi wananielewa, punga mkono wako kama tuko sambamba. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Ghala zako zitajaa ukimtolea Mungu. Alafu ngoja nikwambie, utoaji ni ishara ya kuonyesha unamheshimu Mungu. Ndio maana anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Mungu huwa haheshimiwi kwa maneno tu. Ndio maana mahali pengine anasema wananitaja, wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Maana yake kuna watu wengine wanamkiri Yesu. Yesu ni Bwana, Yesu ni kila kitu kwangu, Yesu ni Ebeneza, Yesu ni Adonai, Yesu ni Alfa na Omega. Kwenye mdomo tu wanazungumza, lakini ukienda kwenye matendo, ukienda kwenye maisha yao halisia, ukienda kabisa kabisa ukajaribu kuangalia kwenye utoaji wao wanamheshimu Mungu kiasi gani, unakuta ni 0.00.0.
Tena unaweka mkato alafu unaongeza 0 0. Kama unashindwa kumheshimu Mungu kwenye eneo la utoaji, ghala zako zitajaje? Wewe ni mfugaji, unataka Mungu aongeze mifugo yako. Kama umheshimu Mungu kwenye utoaji, unafikiri watazaana kwa njia ipi? Kwa sababu kuku wako ili waongezeke unahitaji kutoa sadaka ili Mungu ajaze, ili Mungu aongeze. Bwana asifiwe. Kwenye hicho hicho, kama kipato chako ni 200, hicho hicho 50 ni ya Bwana, 100 ni ya Bwana, 100 ni ya kwako, unatoa kwa moyo. 5,000 ni ya kwako, zaka 500, 1,000 sadaka, inayobaki ni ya kwako. Una kipato cha 10,000, 1,000 zaka. Wangapi ni watoaji wa zaka wazuri hapo? Punga mkono wako. Wanaomtumaini Bwana hawatayumbishwa. Wanaomtumaini ya Bwana hawataliacha kanisa, hata kama watatukanwa, hata kama watapitia kwenye magumu, watasimama na Bwana, watasimama na Bwana, watapigania Bwana, wataimba kwa tumaini wakingoja wokovu, wataimba kwa imani wakimsubiria Bwana, watajitoa, watatoa na sadaka, watakuja kanisani, watajenga kanisa kwa imani. Hivi ile tenzi mnaimba, mteteeni Yesu mlio askari, inueni bela, mka eta, kwenda kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, tash yeye yeye amiliki. Wangapi wanamtetea Yesu? Haleluya, haleluya. Nisikilize, mheshimu Bwana kwa mali yako, na yeye atajaza ghala zako, utafanikiwa. Wako wapi watu ambao wanasema natamani kuinuka, natamani kusogea mbele, natamani kuinuliwa? Imechoka. Hiki kiwango cha biashara yangu niliyo nayo inatakiwa niongezeke. Waseme amen. Tafakari, chukua hatua. Namaliza. Haleluya. Hayo yote inatakiwa yafanyike kwa moyo. Jambo la tatu, Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo. Hapendi mtu anayetoa ananung'unika. Hapendi mtu anayetoa kwa sababu amesemwa sana. Mhubiri mpaka aongee, aluke, jasho limtoke, ndo mtu aguswe aseme sasa kumbe natakiwa nitoe. Yesu anataka watu ambao wanatoa kwa moyo, wale ambao watasikia wimbo unaoimbwa, toa ndugu toa, watainuka kwenye viti vyao wakiwa wanapeleka sadaka zao madhabahuni, wakimtazama Yesu, wakimuona Roho Mtakatifu yupo kwenye vile vyombo vya sadaka, Roho wa Mungu akipokea ile sadaka. Watu ambao watakataa kufanana na Anania na Safira, wale ambao walizungumza uongo, watu ambao watakuwa wamejazwa kweli ndani ya mioyo yao. Anasema hakika ninachokitoa kimestahili kutoa mbele za Bwana. Watasimama waje kwa imani mbele, waseme kwa kweli nimekuja kwa imani, nimekuja kumtolea Mungu wangu, nimekuja kumtolea Jehova. Watashangaa na uwepo wa Mungu unawafunika. Yesu atakuwepo hapo akishangaa, Yesu atakuwepo hapo akiangalia, kama vile Kornelio alivyotoa sadaka, zile sadaka zikafika mbinguni, zikamkumbusha Mungu maombi ya Kornelio. Wako wapi watu ambao watasema nimesimama leo, nimesimama kwenye zamu yangu, nimesimama kwenye mwezi huu wa mavuno, ninakuja na mavuno yangu niliyovuna kwenye biashara yangu, niliyovuna kwenye shamba langu, niliyovuna kwenye mifugo yangu, na mimi ninakuja na sadaka yangu, nataka nikutane na Bwana. Waje na imani mbele za Mungu, waje na imani kwa Bwana, waseme Yesu, kwa kweli umenipa kidogo, lakini kwenye hicho hicho kidogo na mimi nimekutolea wewe. Kwenye hicho hicho kidogo ulichonibariki na mimi nimekuletea. Wako wapi watu wenye imani ya namna hiyo? Mungu akiwaangalia, nataka Kuhakikishie, ukileta kwa imani, mbinguni wanasimama, kiti cha enzi wanasimama, amri mbinguni inatolewa ya kwamba kuna mtu mahali fulani kwenye kanisa fulani Kisesa ametoa sadaka. Ninatoa amri, malaika, nendeni mkampe majibu yake, nendeni mkampe majibu yake, nendeni mkaongeze ghala zake, nendeni mkamfanikishe, nendeni mkamuinue, nendeni mkaongeze biashara yake. Oh, kuna watu ambao watatoa, Mungu atawapa maduka mengine. Duka ulilo nalo moja, Mungu anakuongezea. Kuna wengine kupitia utoaji, Bwana anawainua vyeo vyao, anawapandisha juu, anawapeleka ng'ambo nyingine, anawapeleka kwenye mafanikio. Kuna watu ambao watasimama na kutoa, Bwana ataachilia uponyaji, Bwana ataachilia muujiza kwenye familia. Wangapi wako tayari? Punga mkono wako. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7. Anasema hivi, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Angalia, nataka nikupe hii siri. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kila neema kwa wingi. Neema ni upendeleo. Manake Mungu atakuongeza upendeleo mwingi, atakupa upendeleo mwingi. Anasema ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Manake mzidi kila, mkiwa na riziki, manake mkiwa na vitu kwenye kila namna, kwa kila namna, riziki ya kila namna. Na tusome mstari wa 10. Anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Maana yake ukiweka kwa Mungu, Mungu aliye mwasisi wa hizo mbegu, Mungu aliye mwanzilishi wa kila kitu, ukimletea Mungu, ukitoa sadaka, ukitoa sadaka, ukitoa sadaka, Mungu atakuzidisha, atakupa mbegu za kupanda na kuzidisha. Mahali pengine neno la Bwana linasema nazo zikazaa 1 100, 1 100, 1 100, 1 100. Manake vimezidisha. Mungu ana tabia ya kuzidisha. Mungu huwa haongezi, anazidisha. Ikiwa 10 anaweka mara ngapi? Mara 10. Inakuwa ngapi? 100. Haleluya. Ndio maana huwa tunasema unapotoa zaka fungu la 10, kama umetoa shilingi 10,000, hiyo inazidishwa mara 10. Sawa sawa na shilingi ngapi? Na laki ngapi? Ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaangalia umetoa zaka 10,000, anaizidisha mara 10, inatakiwa upewe laki. Kwa hiyo mbinguni wanaandika huyu bwana anamiliki laki, wanaandika William anamiliki shilingi ngapi? Laki. Angalia, mbingu inaanza kukupigania uweze kuimiliki hiyo laki. Utashangaa unapata dili mahali, pata mchongo mahali, na Mungu hazitashuka kutoka mbinguni. Kuna miujiza hiyo ipo, mtu anaweza ukapokea kabisa pesa, ipo, lakini kwa kanuni. Kwa nini? Kwa kanuni, sio tu kienyeji. Hello, Yesu asifiwe. Napenda mstari wa 11 anasema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Angalia, mkitajirishwa. Huku amesema kuzidisha, hapa amesema kutajirisha vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu. Mungu anapokutajirisha anataka ndani yake uwe na tabia ya ukarimu. Ukarimu, kukarimu watu, Mkarimu watumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama mchungaji huwa anakutembelea kwako, anaondokaga hana kitu chochote, huna hata aibu. Tengenezea hata chai, mpe hata 2000, hata 1000. Ana familia. Halo? Yaani mimi nimekuja kuhubiri kabisa injili hapa. Nina kamke kangu nyumbani mfano. Kabebi kangu kakienda kule kanataka kula. Hakata niambia baba ninatoka kule, ninamwambia fumba macho tuombe. Oh, shika laba chia sendo. Hata shiba. Nataka nini? Anataka nini? Unaijua? Kuhani akishafika nyumbani kwako, amefika kwa niaba ya Bwana, inatakiwa umbariki. Tembeleage mchungaji nyumbani. Yaani kuna watu wengine mnatakaga tu mchungaji anitembeleage. Wewe umewahi kumtembelea? Nenda nyumbani, jifanye nyumbani kwa mchungaji, baba nimekuja tu kukusalimia baba yangu. Unaangalia angalia mazingira, kochi. Kochi imekaa hivi. Ukishatoka hapo unaenda kwa fundi, fundi nenda kwa mchungaji. Ile kochi kaiangalia, tuitengeneze. Anashangaa tu baba mchungaji, mgeni anakuja, baba nimekuja bwana, kuna mshirika ameniagiza nije nikutengenezee. Hivi nafikiri ataomba maombi madogo. Ndani akijifungia wako na mke wake, Mungu Baba, oh, shuka kwa mtoto wako. Haujabarikiwa. Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tengenezeni mazingira ya kupokea baraka, ya kupokea muujiza, ya kupokea kufanikiwa, ya kupokea kuinuliwa. Ndio maana mimi mwenyewe mnaniona hapa nikiwa nanyenyekea kwa Baba. Natoa na mimi natoa sadaka, natoa na zaka, nafunga na kuomba, nasoma na Biblia, naombea na watu wengine, nahubiri na Injili, nanyenyekea kwa Mungu aliye hai. Na mimi naendaga kwa watumishi wenzangu, naenda kutoa nini? Sadaka. Mtumishi, naomba niombee. Paulo anasema farijiane ninyi kwa ninyi, ombeaneni, ombeane nini. Sio kwamba mimi ndo nimejitosheleza na maombi yangu, na mimi nahitaji watu wengine waniombee. Naenda kwa wana maombi na wao wananiombea. Wakristo msipoamka, shida ya wapendwa wengi, kuna wengine sijui wana roho ya uasi ndani. Mkimwambia habari za maendeleo, yeye za kujenga kanisa, habari za utoaji, habari za nini, yani ni Halo? Mungu anafurahishwa sana na yule mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu, sio kwa lazima wala sio kwa huzuni. Anataka unapotoa ufurahi. Anataka unapotoa uwe umechangamka. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wa watoto wako. Wameahidi, wamesema watakutolea kwa imani. Na mimi Mungu ninaomba kwa ajili yao. Watakapotimiza ahadi zao za utoaji, Mungu usiwaache. Wewe Bwana umesema huwa unazidisha. Wewe Bwana huwa unabariki. Wewe Yesu huwa unaongeza. Yesu, watoto wako ukawazidisha. Naachilia upako wa mazidisho kwao. Naachilia upako wa kuinuka kwao. Naachilia upako wa kufanikiwa kwao. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kwa imani yao na mioyo yao na ahadi yao waliokuahidia, E Mungu wa mbingu na nchi, E Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, usiwaache wala usikae kimya kwa ajili ya maisha yao. Ukawabariki na kuwaongeza Bwana, ukawakumbuke katika jina la Yesu. Nami ninaomba kwa ajili ya sadaka yao watakayoitoa kwa uaminifu, Baba ukawabariki, Baba ukawabariki. Sadaka hiyo Bwana ikanene mbele zako kama sadaka ya Kornelio. Sadaka hiyo ikawe manukato kama sadaka ya Habili. Ukawakumbuke Bwana na kuwazidisha katika jina la Yesu.
Amen. Piga Yesu makofi na unaweza ukarudi sasa.